Karibu ndugu katika chaneli yako hii pendwa kabisa ya Tuijue Biblia. Chaneli hii ni ya Kanisa la Kristo Tanzania ambayo inaratibiwa na Kanisa la Kristo Magomeni. Nipende kukushukuru kwa kuweza kusubscribe chaneli hii, na kama bado basi naomba uweze kusubscribe ili kwamba nawe uwe mmoja wa wanafamilia hii kubwa kabisa ya Tuijue Biblia. Naitwa Moris Chiuyo. Leo nitakuletea somo ambalo linahusu ubatizo. Tunaweza tukajiuliza kwamba ubatizo ni nini hasa? Ubatizo ni nini hasa? Tunapoangalia sehemu nyingi katika maandiko yanatuelekeza habari ya ubatizo. Sasa tutakwenda kusoma neno la Mungu katika Injili ya Marko sura ya 16 mstari wa 15 na ule wa 16. Maandiko yanasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Haya ni maneno ya Yesu akiwaambia wanafunzi wake kwamba waende wakahubiri, lakini wabatize. Sasa ubatizo ni nini hasa? Tukiangalia maana halisi ya neno ubatizo, kwanza hili ni neno la Kiyunani. Neno hili limeingizwa katika lugha mbalimbali bila kutafsiriwa, lakini likiwa na maana ya kuzama, kuzamisha, kutoswa katika maji, kuwa ndani ya, kuzikwa katika maji na kadhalika. Kwa hiyo ubatizo unahitaji maji mengi. Ubatizo unahitaji maji mengi. Tunaposoma maandiko katika Agano Jipya, maandiko yanaonyesha kabisa kwamba mtu wa kwanza ambaye alihusika kuwabatiza watu alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Huyu Yohana Mbatizaji wakati anabatiza watu alitafuta mahali ambapo palikuwa na maji mengi, ndipo akaenda kubatiza watu katika mto Yordani. Kwa hiyo ubatizo unahitaji maji mengi. Tukisoma Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 23, maandiko yanasema kwamba Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele. Watu wakamwendea wakabatizwa. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kumbe ubatizo unahitaji maji mengi, mtu aweze kuzama, aweze kuzikwa. Kwa hiyo maana ya ubatizo ni hiyo. Tutakwenda kusoma maandiko tena katika Injili ya Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, alafu tutasoma ule wa 5 na ule wa 6. Neno la Mungu linasema hivi: siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mstari wa 5 na wa 6. Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto Yordani, huku wakiziungama dhambi zao. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Yohana aliwabatiza watu na watu wengi wakaenda wakabatizwa. Kwa hiyo ubatizo kwa Wayunani ilikuwa kitu, hata kama chombo kikizama, basi walisema kwamba kikitumbukia katika maji, walisema wao kwamba kimebatizwa. Kwa hiyo maana halisi ya ubatizo ni kuzama, kuzikwa, yani ni kwamba yule ambaye anabatizwa pamoja na yule anayembatiza katika tendo la ubatizo, basi wanatakiwa wote waweze kushuka ndani ya maji na halafu yule mwingine amzamishe anayebatizwa, na kisha wote wapande kutoka katika maji. Sisi tunapozungumzia habari ya ubatizo, tunazungumzia tendo ambalo ni muhimu sana katika maisha ya wanadamu, hasa katika Ukristo. Ni tendo ambalo ni muhimu sana kwa sababu linahusika na kusafisha, linahusika na kutakasa, linahusika na kuosha, kwamba watu huwa wanaoshwa dhambi kupitia ubatizo. Lakini sasa Wakati tunaangalia hii maana kwanza ya ubatizo, ni kwamba hata Yesu mwenyewe alipobatizwa na watu wengine, tunaweza tukapata mifano mbalimbali ambayo inaonyesha kabisa kwamba watu walibatizwaje. Basi tutaanza na kipengele ambacho kinaonyesha Yesu akibatizwa. Yesu alipobatizwa katika Mathayo sura ya 3 mstari nitasoma wa 13 kisha nitasoma wa 16. Mathayo 3:13 kisha 16, maandiko yanasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Mstari wa 16, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba ubatizo, mtu anakwenda ndani ya maji, anazamishwa, halafu kisha anatoka. Yaani hapa Yesu ameingia ndani ya maji na kisha akatoka katika maji, tayari huyu mtu amebatizwa. Mfano mwingine katika maandiko unaoonyesha kwamba ubatizo unahitaji maji mengi ni katika Matendo sura ya 8 mstari wa 36. Hapa tunamuona towashi, mtu wa Kushi, ambaye alikwenda kubatizwa na Filipo. Tutakwenda kusoma maandiko katika Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 36. Matendo 8:36 nitasoma. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Tasoma na mstari wa 38. Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Hii inaonyesha kwamba katika ubatizo au tendo la ubatizo linahitaji maji mengi. Na kwa nini tunazungumzia ubatizo au kwa nini tunajifunza somo hili linalohusu ubatizo? Ubatizo ni kiini cha Ukristo. Yaani mtu hawezi kuwa Mkristo, lazima kwanza abatizwe. Na kama asipojua maana halisi ya ubatizo, anaweza akafikiri kwamba aliwahi kubatizwa, kumbe hajawahi kubatizwa. Kwa hiyo ubatizo unahitaji maji mengi, na kwamba mtu hawezi kuwa mwanafunzi wa Yesu pasipo kubatizwa. Mtu hawezi kuwa mshirika katika kanisa pasipo kubatizwa. Kwa hiyo kumbe safari ya imani kuelekea katika Ukristo, ukamilifu wake unakamilika katika ubatizo. Mtu akishabatizwa ndipo anaanza sasa safari mpya ya kumtumikia Mungu katika Ukristo, katika imani ya Ukristo. Kwa hiyo ubatizo ni mfano wa kuzikwa na kufufuka kwa Yesu. Ndiyo maana inatakiwa mtu aweze kuzama katika maji, apotee kabisa. Ni tendo ambalo linafanyika kwa sekunde kadhaa tu, na wala hata dakika moja haiishi, anakuwa mtu tayari amekwisha kubatizwa. Nitasoma tena maandiko katika kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 6, nitasoma mstari wa 3 na ule wa 4. Warumi 6:3 na 4, neno linasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa hiyo ndugu, kama hujawahi kubatizwa kwa njia hiyo, basi endelea kutafakari vizuri, kwa sababu kiini cha Ukristo, mwanzo wa Ukristo unaanzia hapo katika ubatizo. Halafu ndipo mtu anaanza maisha mapya akisema, sasa mimi ni Mkristo, sasa mimi nimeokoka, maisha yanaanza. Nipende kukushukuru ndugu mpendwa mtazamaji kwa kuweza kusubscribe channel hii, na kama bado basi naomba uweze kubonyeza Kitufe chekundu hapo chini ili nawe uwe mmoja wa wanafamilia hii kubwa ya Tuijue Biblia. Zaidi ya yote tuna vyuo vya Biblia katika kanisa la Kristo. Kwa hapa Dar es Salaam tunayo matawi manne ambayo ni Magomeni, Mwembe Chai, Mbagala Rangi Tatu, Keko Juu karibu na CCM pamoja na Temeke Mwembe Yanga. Na sehemu nyingine tuna chuo kule mjini Mwanza na sehemu nyingine Arusha, Kisongo pale, na maeneo mengine tuna vyuo vya Biblia kule Chimala Mbeya, lakini pia na kule Morogoro maeneo ya Mindu. Nipende kukushukuru sana, Mungu akubariki.